Karibu kwa Shamba Shape Up.
Tumesafiri kote ndani ya Afrika Mashariki kutafuta wakulima wenye juhudi na bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati huo huo tukiwapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao yazalishe zaidi hata kukiwa na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi.
Tunataka kuwasaidia wapate mavuno bora na kuongeza kipato chao.
Tutakutana na jamii na kuingia kwenye majiko yao ili kuchunguza namna ya kupika kwa njia ya usafi, haraka, nafuu. Wakati huo huo tukiongeza virutubisho lishe kwa familia.
Tutaona jinsi gani wakulima kutoka ukanda huu wanavyoweza kunufaika na ushauri wa wataalamu wetu.
Wakati huo huo tunajifunza kutoka kwa kila mmoja wetu kwa njia mbalimbali.
Ungana nasi katika hizi safari na shiriki kwenye uzoefu wa wakulima wakati wanapoboresha mashamba yao.
Kwenye Shamba Shape Up Safari.
Jambo na karibu.
Kwenye Shamba Shape Up
Leo tuko hapa Kikuyu.
na tunatembelea zilizopendwa.
Ni zilizopendwa au zilizosahaulika?
Tony, tunakumbuka yale tuliyofanya mwanzo. Yaani leo tunatembelea shamba ambalo tulilitembelea mwanzo takriban miaka 10 iliyopita.
Ndiyo, tunatembelea shamba ambalo tulikarabati mwanzo wa msimu wa kwanza wa Shamba Shape Up.
Natamani kuona umekuwa akifanya nini.
Tuende Karo, kama unakumbuka.
Kwani umesahau?
Haya, zilizopendwa twaja au ni zilizosahaulika?
Tulishawahi kutembelea hili shamba tukiwa na Naomi wakati babu yake Jeremiah alipokuwa analisimamia.
Jeremiah alikuwa na umri wa miaka 26 na alikuwa makini kufuata nyayo za babu yake.
Alinifundisha mengi, maana alikuwa anaweka ng'ombe wengi, alikuwa analima shamba, so nikaona ni muhimu sana pia kama ninaweza chukua wazo lake na nilifanye kwa njia inayofaa zaidi yenye nimeshuhudia hapo awali.
Wakati huo Jeremiah bado alikuwa anajifunza kilimo na kujifunza namna ya kupata marafiki wapya. Tunapowatembelea leo, takriban miaka 10 imepita. Yule mwanamke kwenye pikipiki ni mke wa Jeremiah sasa, Edith, na wana watoto wawili, Wema mwenye miaka 5 na Precious wa mwaka 1.
Jeremiah sio tena mwanafunzi, ni mmiliki wa shamba. Tunataka kuona anaendelea aje na kama anahitaji msaada wetu.
Wakati nilisikia kwamba Shamba Shape Up wanakuja kutembelea shamba langu, nilikuwa so curious, ili niweze kutengeneza shamba langu likawa la muhimu zaidi.
Lakini kila mkulima anahitaji msaada mahali. Hebu tuone tutafanyaje.
Bwana Jeremiah na Edith, bila shaka kazi nzuri. Changamoto kubwa ambayo kwa sasa inakusumbua sana ambayo tungeweza kutatua ni gani?
Moja ni ya wadudu wasagaji. Wale wadudu ambao wakimlalia mmea, kuwatoa hapo inakuwa ngumu.
Usitie shaka, tuko na mtaalamu ambaye ataangalia shamba lako ajue vile anaweza kukusaidia. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Vyema kabisa.
Haya.
Edith, sasa wewe ndio mama wa boma.
Ndio hiyo. Nakwambia.
Tony amesema miaka 8 hivi iliyopita hakukuwa na watoto wanakimbia kimbia hapa. Sasa wanakimbia hapa.
Aha. Wanakimbia kabisa.
Unawalisha nini hawa watoto?
Hawa nawapatia chakula kama masnini, spinach, najaribu kuchanganya na vitu zingine kama mandizi.
Bwana Jeremiah, wewe unasaidia pale jikoni.
Naam.
Haya, unapika nini?
Napenda kuandaa mahamri kama keki.
Nishai kuandalia keki.
Ala.
Hebu Karo akwambie ile keki mimi naweza kuandalia bwana.
Sasa miaka 8 ai.
Ugali.
Unaweza ogopa kula lakini sisemi na nguvu.
Sawa sawa, lakini msitie shaka, Shamba Shape Up wako hapa na tutafanya kazi na nyinyi. Haya, tutaonana baadaye.
Tuonane baadaye. Haya, sawa.
Haya.
Haya. Jeremiah anataka kukata magugu kwenye kipande hiki cha shamba kisichotumika na apande hoho msimu ujao. Lakini je, hoho ndio chaguo sahihi kwa ajili ya sehemu hili au zao jingine litafanya vyema? Tumemwomba Henry Kang'ere kutoka Fadhili Africa kuja kupima udongo na kujua. Anatumia skana ya AgroCares iliyounganishwa na simu janja ambayo inatoa majibu ya kipimo cha udongo ndani ya dakika 20.
Nilifikiria ni kitu ambacho kitachukua muda mrefu, hata karibu nife moyo.
Henry, inaonekana kazi imekamilika.
Yes. Imekamilika kazi.
Aha, tuko na matokeo?
Ripoti ndio hii inatoka.
Naona mambo siku hizi dijitali, vyema kabisa.
Kila kitu ni dijitali.
Tukikuja kwa ripoti yake hapa juu, tunaangazia ile mmea haitamsumbua akipanda na kuimaintain kwa shamba yako. Tukikuja kuangalia tutapata viazi, maharagwe na mahindi, hizo hazitamsumbua sana kulingana na mchanga yake venye iko. Lakini tukikuja kwa vitu kama vegetables, hizo zitakuwa tatizo kidogo na hizo zitahitaji fertilizer nyingi kutilia manani kwa hiyo mmea.
Ni mmea upi unaweza nielekeza nikaweza kuupanda?
Kati ya mahindi, maharagwe na viazi, naweza kuangazia tu upande maharagwe. Maharagwe itafanya kitu inaitangwa nitrogen fixation. Itawacha shamba yako ikiwa na manufaa zaidi hata ukikuja kupanda nini hizi vitu zingine kama vegetables. Yeah.
Ni kitu cha muhimu sana wakulima wengine pia kuweza kuchukulia. Tuache kupanda vitu kienyeji, tupande vitu kwa uratibu ambao unafaa.
Kwa wakulima wetu ambao wako nyumbani, ukiwa na swali yoyote kuhusu upimaji wa udongo, usiogope, wasiliana nasi kutumia huduma yetu ya iShamba.
Kazi yangu ya kwanza leo ni kumsaidia Jeremiah kwenye umwagiliaji. Anatumia vinyunyizi ambavyo vinaweza kutumia maji mengi. Hebu tuone anafanya vipi na kama kuna suluhu bora.
Jeremiah, kazi nzuri hapa.
Jambo jambo kabisa.
Sasa njoo tuzungumze kidogo.
Naam.
Huu mfumo uko nao una changamoto kama gani?
Changamoto mingi, kutumia maji mengi, kutumia stima kwa wingi, na pia inaharibika haraka.
Inaharibika haraka. Aha. Na sasa wewe ungependelea mfumo gani?
Ningependa kufanya ada drip irrigation
Ungetaka kuwekeza mtambo huo wapi?
katika ploti moja ambayo iko karibu na nyumbani.
Nafikiri ndio ile naona pale.
Tunaweza enda na tuweze kuiona.
Hebu tuende tufike hapo tuone.
Jeremiah anataka mfumo wa umwagiliaji wa tone kwa tone kwenye sehemu ile ile ambapo Karo alipima udongo wake hapo awali.
Kwa nini umechagua hapa?
Tumeshagaririwa hali ya rutuba na agronomia moja anaitwa Henley, na akanihimiza ya kwamba nianzie na kitu kama maharagwe niweze kutengeneza nitrogen ya hii mchanga.
Aha. Haya basi. Kabla kuweka mfumo wako wa tone kwa tone, kitu muhimu ni tenki lako.
Kama tunaweza pata njia ambayo ni rahisi yenye mkulima anaweza pata hilo pipa, naweza furahia.
Na je, nikakwambia kwamba unaweza pata tanki na ikuje leo, lakini kuwa ukilipia polepole, tuseme kama 100 kwa siku, na kabla mwaka kuisha utakuwa umelipia. Na kwa vile umepima udongo wako na unajua rutuba yako ya udongo na unajua ni nini cha kupanda, bila shaka utapata mavuno mazuri. Kwa hivyo unawekeza mfumo wako, unauza mazao yako, alafu mazao pia yanalipia tenki lako. Unanielewa?
Naona ni kitu inafaa na kitu ya manufaa katika maisha yangu.
Wacha nikuulize, wewe ni mteja wa M-KOPA.
Naam. Yeah.
Kwa hivyo nikiwapigia simu kwa leo watakuletea tenki. Niwapigie simu.
Wapige simu.
Haya, kabla wachukue simu, hebu nionyeshe utaweka tanki lako wapi.
Tunaweza elekea humo.
Tuelekee tuone. Jambo, Tony hapa.
Kwa vile Jeremiah ni mteja mzuri wa M-KOPA, atafuzu kupata mkopo. Inamaanisha anaweza kupata tenki la maji bila kuanza kuweka akiba ya kwanza. Jeremiah anapanga kuweka tenki katikati ya nyumba yake ambapo ana chanzo cha maji na kisehemu cha shamba anapopanga kuunganisha mfumo wa umwagiliaji wa tone kwa tone. Sasa ni muda wa timu ya Shamba Shape Up kuanza kazi ya kumsaidia Jeremiah kuunganisha tenki la maji kwa haraka. Aha, naona gari hili limewasili na mbao kwa ajili ya jukwaa. Sasa tunaweza kuanza ujenzi. Je, wajua unapotumia tenki la maji na bomba la umwagiliaji tone kwa tone, unaweza kuokoa nusu ya gharama ya maji kulinganisha na vinyunyizi, na mfumo ni imara zaidi. Aha, na tenki limewasili. Kuagiza tenki la maji kutoka M-KOPA kumerahisisha sana mambo. Kwa ajili ya tenki ya lita 3,000 unahitaji kulipa deposit ya shilingi 1,500 tu. Kisha fanya malipo ya kila siku ya shilingi 100 ambayo unaweza kulipia kwa kutumia faida uliyotengeneza kutokana na umwagiliaji wa mazao yako. Malipo yanafanyika kwa siku 290. Inakuja jumla ya shilingi 31,000 na hivyo tu tenki lako limelipwa. Hongera sana Karis na timu ya Shamba Shape Up.
Tenki ndio ile.
Ndio ile pale.
Kwa hivyo watu wa M-KOPA wamekuja hapa na wamekuletea tenki.
Wameniletea. Tunaweza weka ile system ya tone kwa tone na bila shaka tutapata mavuno mengi
Kwa hivyo tenki ikiwa kwa shamba pia litaweza kujigharamia lenyewe.
lenyewe kabisa.
Kazi mzuri.
Naam.
Tuende tuone.
Tunaweza enda kuangalia.
Haya, tuende.
Najaribu niwezaro niweze kupata mazao ambayo nitauza kwa ile sehemu ambayo tutafanya kazi ya tone kwa tone.
Hongera kwenu nyote na asanti sana M-KOPA.
Kazi yangu inayofuata ni kumsaidia Jeremiah na michicha au spinachi yake. Majani yana madoa ya kahawia na ncha zimejikunja. Hivyo tumemwalika mtaalamu Duncan Mukuna, afisa mkuu wa nyanjani kutoka Syngenta, kuona kama ataweza kusaidia.
Sasa Duncan, ulikuwa umetembea tembea shambani ukikagua, sijui uliona nini?
Kweli ni wakati nikiwa pilika pilika zangu ni uchunguzi kwa pale kwa spinach zake nimepata kuona ana magonjwa, na ule ugonjwa sugu nimepata kuona ni unaitwa leaf rust. Ugonjwa mwenyewe ukiangalia vizuri vile umefanya matawi yake, hata akipeleka soko hii mimea yake haiwezi nunuliwa kwa sababu ishaharibiwa na hiyo ugonjwa. Sisi kutoka Syngenta tuko na dawa inayozuia ugonjwa na kumaliza ugonjwa. Otiva ni dawa ya kumaliza ugonjwa unaitwa leaf rust, na unaweka kiwango ya mililita 20 kwa pompo lako la maji la lita 20. Na kila wakati unapotumia dawa, pata kusoma ile maelezo iko pale nyuma ili upate kujua maelezo yale yameelezwa kwa hiyo dawa. Ya pili, zingatia wakati wowote wakati unatumia dawa au unapiga dawa uweze kuvalia mavazi ya kujikinga. Inaitwa PPE, Personal Protective Gear, kwa sababu your health is our wealth.
Na hii gia iko vipi, iko na nini?
Personal Protective Gear ama mavazi ya kujikinga, kuna gloves za kuvalia, kuna overall, kuna mask unavalia, kuna veil, na hizo zote zinakuja pamoja ili zikukinge kutokana na dawa yoyote inaweza kuwa unaguzana nayo. Ni muhimu kila wakati anavalia hizo vifaa zote na zinamkinga kutokana na madhara ya dawa.
Asante sana.
Sasa swali langu ni unafaa kuweka venye ona nimeweka sare zangu ndani ama inafaa kuwa nje?
Yaani aingishe ndani ya gumboot ama naivaa vipi?
Wakati wote unavalia hao mavazi, hiyo overall unavalia usiwahi ingiza ama usiweke ndani ya gumboot. Kwa sababu ya nini? Wakati unapiga dawa kunaweza kuwa kuna ile dawa inatiririka kutoka kwa kibuyu. Ikitiririka inaweza jipata imeingia ndani ya gumboot yako, na pale sasa unapata kuna ile contamination ya dawa na mwili yako. Kila wakati unavalia overall, wacha iwe juu ya gumboot zako ili hata hiyo dawa inaweza tiririka, inatiririka, inaenda chini. Hiyo ingine nimepata kuona kwa spinach yake ni wadudu sugu wanaitwa thrips. Thrip vile wanafanya wakinyovya maji kutoka kwa matawi yake, unaona inajikunja. So unapata anapoteza mapato mengi sana kutokana na hao wadudu wanaitwa thrips. Kutoka Syngenta tuko na dawa inaitwa Dynamic. Dynamic ni dawa ya kuzuia thrips. Unaiweka 10 ml in 20 liters of water na unaweza kuchanganya na Otiva pamoja na uweze kupiga pamoja.
Viwakuvu ni dawa au kemikali inayotumika kudhibiti ukuaji wa kuvu kwenye mazao, ambapo viwadudu ni kemikali inayodhibiti uvamizi wa wadudu. Kwa vile hizi bidhaa mbili zinaendana, zinaweza kuchanganywa. Weka mililita 10 ya Dynamic na mililita 20 ya Otiva kwenye lita hiyo hiyo 20 za maji.
Duncan, umetuonesha dawa mbili.
Yes. Yes.
Umemwambia anaweza kuinyunyizia spinach yake, lakini atanyunyiza wakati gani?
Yes. Ni muhimu apige dawa zake asubuhi. Asubuhi wakati ule wadudu hawako vile active, ili akipiga dawa yake iweze kufanya kazi vizuri.
Duncan, unajua wakulima saa zile wameweka hizi mimea ni za kukula na pia za kuuza.
Naam. Naam.
Sasa akishanyunyizia dawa atachukua muda gani kabla auze ama akule?
Dynamic na Otiva wakati unapiga pale kwa spinach yote ni ya siku 3. Wakati umepiga unakaa muda wa siku 3 kabla utoe mazao yako upeleke sokoni ama wewe mwenyewe ukule.
Na pia ulisema kwamba lazima wafuate maagizo ambayo yameandikwa hapo.
Kabisa, lazima usome maagizo yale yako pale nyuma ili ufuate kujua vile dawa inatumika. Kila wakati weka shamba yako ikiwa safi, toa makwekwe na unapata mimea yako iko na afya na unaweza kupata pesa.
Yajayo baada ya mapumziko.
Kupika kutumia jiko la presha la umeme.
Na virutubisho vizuri kwa ajili ya watoto.
Karibu tena
kwa Shamba Shape Up.
Tuko Kikuyu na tunawatembelea Jeremiah na Edith Wathome.
Tumejua jinsi ya kukabiliana na wadudu na magonjwa
na jinsi ya kupata tenki la maji kutoka M-KOPA kusaidia umwagiliaji.
Lakini pia tunataka kujua kuhusu majiko ya presha ya umeme
na virutubisho kwa ajili ya watoto.
Tusipoteze muda.
Tuende kazi.
Twende.
Kwa uboreshaji wetu uliobakia, tutalenga ulaji wenye afya. Kwanza kwa ajili ya watu wazima na baadaye kwa ajili ya watoto.
Jeremiah na Edith wanataka kupika kuku wa kienyeji kwenye jiko lao la nje. Lakini kuni zinachukua muda mwingi, ni ghali na mbaya kwa afya yako na zinaweza kuwa hatari. Nimemuomba Wairimu Njehia, mtaalam kwenye kutumia jiko la presha la umeme, kunionyesha njia bora. Wakati Wairimu anaandaa viungo, naenda kuwakusanya wakulima wetu waje hapa ndani.
Ah, Jeremiah na Edith.
Hi.
Naona mko na shughuli nyingi sana hapa jikoni.
Naam.
Bwana Jeremiah, wewe ndio mpishi mkuu hapa.
Naam.
Kuku.
Kuku.
Ni kuku gani kienyeji?
Kienyeji.
Beba kuku yako, beba nyanya na vitunguu. Kuna mgeni ambaye ningetaka mkutane naye.
Naam.
Sawa. Wairimu, nimekuletea wakulima wetu hapa. Bwana Jeremiah na Edith.
Ah, karibu.
Na hapa katika boma hili Bwana Jeremiah hapa ndio mpishi.
Wow, si uko na bahati wewe?
Nilimfundisha huyu.
Nimekataa. No.
Nani alifundisha mwingine?
Nimekuwa mwandalishi mkuu wa mzee.
Na ni chakula kizuri ambacho unaandaa.
Chakula kitamu kile.
Nani anasema?
Wewe mama, si uko na bahati? Eh? Wow.
Haya basi. Mimi kwa kawaida nikiamua kupika tuseme kuku wa kienyeji, kuku inakauka sana. Kuku wako anakauka ukipika?
Haiwezi kaa kama ball gum. Itakuwa
Haitakuwa kama chewing gum. Kwani unapika kuku yako ya kienyeji namna gani? Hebu tusikie upishi wako umefikia wapi?
Unapoenda kutafuta kuku ambao ni mzuri wa kupika, unaweza angalia pia ngozi yake itakuelezea, manyoya. Kama iko na manyoya yenye imetoka sana, ujue ya kwamba huyo kuku amezeeka zaidi. Kwa hivyo atakugharimu wakati wako unapoandaa kupika.
Unamchukua kuku mchanga, unaenda naye nyumbani, unamchinja, alafu
ukisha mchinja kuku na ukatakata vipande, lazima kwanza umchemshe. Na itakugharimu muda na kuni pia.
Ili akue laini, nyama ikue laini kabisa na ikue nyama nyororo, utakuwa umemchemsha masaa mangapi?
Kwa muda wa dakika 30.
Kwa hivyo Edith, kutengeneza kuku ili kitoweo kiwe tayari, unaweza kuchukua masaa mangapi kuku wa kienyeji?
Hiyo tuseme 2 hours.
2 hours. Alafu unatoka tena unakuja na kuni zingine unaongezea.
Lazima ukae hapo hapo juu ya kuni hapo
Na mtoto analia.
Si ndio?
Mimi niko na kifaa kingine hapa. Electric pressure cooker. Pressure cooker yenye imetumia nguvu za umeme. Sitawashangaza. Unajua tutapika hii chakula yote kwa masaa, hapana sio masaa, madakika kama 40. Kutoka mwanzo mpaka tuweke kwa sahani.
Acha.
Kweli? Si mtaona?
Amwamini.
Hii kifaa inaitwa energy meter. Na unaona iko 00. Si umeona? Iko 00. Sasa tukimaliza kupika utaona itakuwa, hata sitaki kusema, si utaona mwenyewe.
Tunapika nini leo Wairimu?
Leo tutapika yule kuku na tunaipika kwa dakika 40 ikienda sana. Na kwa hivyo tutaweka mafuta yetu, tutaenda kwa menu, alafu unaongezea mpaka ifike namba 5. Tunaweza kuweka kitunguu yetu. So tuko tayari sasa kuweka kuku yetu. Tutaongezea kitunguu saumu, tuongeze hoho, tutaongeza nyanya. Sasa iliyobaki ni kuweka tu kachumvi kidogo, pia nitaweka ka cube hapo kako na seasoning yake tofauti kidogo. Mpishi mkuu, hebu koroga. Ukipika na pressure cooker hakuna haja ya kuongeza maji mingi kwa sababu hakuna maji inapotea. Kwa hivyo sasa tutaongeza tu maji kidogo na ivishe hiyo kuku. Funika Yetu na umesikia hiyo kawimbo ni ya kukumaanisha imefunika vizuri.
Itaweza kuleta jamii pamoja, maana hakuna pahali huwezi pikia. Sebuleni, watoto wakicheza hapa, mmekaa hapa na mama, chakula inaendelea kuiva. Kwa hivyo hata hali ya mapenzi na upendo katika boma inaongezeka.
Sasa ni zamu yangu kusaidia kwenye virutubisho vya familia, na nitaenda kumlenga Precious hasa. Niseme tu napenda watoto, na Precious ni mrembo kweli. Samahani. Hivyo nimemwomba Dorcas kutoka SIP, the International Potato Center, tukutane ndani na kumpa Edith ushauri kuhusu jinsi ya kuhakikisha Precious anapata mwanzo mzuri wa maisha.
Haya, haya, tutaonana baadaye.
Wacha sisi tuondoke, tumengojea chakula sana.
Haya.
Sawa sawa.
Na ufunguo wa mwanzo mzuri wa maisha ni virutubisho vizuri. Ina maana watoto wapate mlo wa afya na iliyosawazishwa ama balanced diet.
Kabla hata tujaendelea, mbona tupatie watoto chakula?
Chakula tunawapatia kwa sababu ni muhimu, lakini tuna ile tunaita lishe bora, good nutrition, ambayo itasaidia mtoto kukua vizuri na kumsaidia kupata kinga mwilini.
Sawa, lakini aina gani ya chakula inatakiwa kuliwa na mtoto kwa ajili ya mlo wa virutubisho?
Kuna ile balanced diet ambayo tumeweka kwa vikundi 7, tunaita 7 food groups. Inatusaidia wewe kama mama kujua kwamba mtoto wako anapata zile nutrients zote ambayo anahitaji. Na zile 7 food groups, ya kwanza ni grains ama unga. Ya pili ni maharagwe na vitu kama njugu. Alafu pia tuko na maziwa, yogurt, mala, hiyo ni kikundi ingine. Tuko na mayai, tuko na nyama, na nyama pia ni kuku, samaki, kuna maini pia tunaweka kwa hiyo. Then kuna mboga na matunda ambazo ziko na vitamin A. Hizi ni zile vyakula ambazo ziko na rangi ya machungwa. Alafu tuko na ile mboga na matunda mengine. Sasa unafaa uhakikishe kwamba kwa kila siku mtoto wako amekula kwa vikundi 4 out of the zile 7.
Kwa mfano, kama unataka kulisha wali kwenye kundi la kwanza na dengu kwenye kundi la pili, lazima uchague tena kwenye makundi mawili zaidi. Kwa mfano, viazi vitamu vya rangi ya chungwa kutoka kundi la 6 na ndizi kutoka kwa kundi la 7.
Umeongea juu ya madini ya vitamin A. Haya ni gani?
Vitamin A ni madini muhimu sana kwa mwili, sana sana kwa wale watoto wa chini ya miaka 2. Hii group ya watoto ni watoto wadogo ambao wanakuwa, kinga yao bado haijakomaa. Na wakikula vyakula ambavyo viko na vitamin A itawasaidia kuongeza kinga kwa mwili, na hata akiwa mgonjwa anaweza kupona haraka.
Kwa sababu mwili inaweza pigana na ugonjwa.
Na vitamin A pia ni muhimu kwa kusaidia pia mtoto kuwa na kuona vizuri.
Na hivi vyakula vya vitamin A vinapatikana wapi?
Ukitaka kujua kwa urahisi, unaangalia vyakula ambavyo viko na rangi ya orange, yani rangi ya machungwa. Na ni vyakula tofauti kama paipai, kama pumpkin, kama viazi vitamu yenye iko na ile rangi ya orange. Tuko na viazi vitamu tofauti, lakini kuna ile yenye iko na rangi ya hiyo orange.
Sasa Dorcas, hii sweet potato tutaipikaje?
Hiyo sweet potato kama ushaosha, unaichonga, alafu unaweza kata kwa piece kidogo kidogo ndio iweze kuiva haraka. Kisha unakuwa na sufuria ambayo utaweka maji kidogo, alafu unaweka mesh juu yake ndio hizo viazi ziive na mvuke. Ikiiva hivi, ile nutrients zinabaki ndani. Sasa hizo viazi utaweka juu ya hiyo mesh, alafu unahakikisha umefunika vizuri na unaweka kwa moto. Kuiva itachukua kama dakika 15 ama 20 na itakuwa imeiva. Unaweza mkatia kidogo kidogo na ataweza kukula, kwa sababu pia unataka ajue kutafuna. Ama unaweza mpondea pondea, uponda ikue kama yani breakfast. Na ukiponda unaweza ongeza maziwa Sasa ukiponda ponda hii kijiko itakusaidia kujua hii chakula iko ile kiwango na uzito ambayo inafaa.
Kiwango, uzito yani.
Tuko na hii bowl ambayo inasaidia mama kuweza kujua kwa urahisi ile kiwango mtoto anafaa kukula. Na bakuli ukiangalia iko na malaini na pia iko na signs. Hii line nyingine nasema miezi 9 hadi 12. Sasa hapo ndo mahali Precious anaingilia. Itakusaidia kujua oh, hii ndo ile idadi anafaa kuwa anakula.
Kiwango.
Alafu pia inakukumbusha anafaa kuwa anakula chakula mara tatu.
Mara tatu.
Edith, hii viazi vitamu vya rangi ya chungwa, unafikiri ni chakula ambayo unaweza kujaribu kwa Precious uone kama anaweza ipenda?
Nitajaribu.
Ehe.
Atakula.
Haya, sawa.
Hivyo ili tusimsumbue mtoto Precious, tunangoja mpaka muda wake wa kukula, kuona kama anapenda viazi vitamu vya rangi ya chungwa. Ehe. Hebu mwangalie tu kwa sura, anaipenda vizuri sana. Ladha, utamu na virutubisho.
Ni viazi vitamu. Tukiangalia hata venye mtoto alikuwa na vila, singedhania anaweza kula namna hiyo. Maana vilikuwa vitamu vikiwa vimeandaliwa kwa njia inayofaa.
Akikula ataongeza nguvu, maugonjwa haitampata haraka na atakuwa mzima.
Nadhani sauti hiyo kutoka kwa jiko letu la presha la umeme inamaanisha chakula chetu kiko tayari. Nahisi njaa. Na leo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake Precious.
Happy birthday!
Mtoto wangu alikuwa na birthday ya mwaka moja na tukamwimbia happy birthday. Wema alifurahia sana venye aliwaona.
Wow. Kinanukia? Halafu sasa ni kupakua.
Mimi nilikuwa natumia kuni, nikaona pressure cooker inanipunguzia wakati, inanipunguzia mambo ya pesa, chakula inatokea ikiwa tamu.
Chakula inaiva haraka ukilinganisha na moto ya gesi, moto ya kuni wala makaa.
Na chakula kina ladha tamu. Na mita ya matumizi ya umeme inaonyesha imegharimu shilingi 10 kupika. Hongera sana Wairimu.
Kuwapatia watoto wangu chakula mzuri, kupika vizuri, wamenifundisha mzuri sana.
Maana wanaleta watu ambao wako na uelewa zaidi na watu ambao wamepitia elimu ya ukulima kwa njia inayofaa. Ningehimiza hata wakulima wenzangu wawe wakijiangalilia kipindi cha Shamba Shape Up. Hapo wataweza kupata uelewa zaidi na zaidi na zaidi.
Na mkipata wakati amrudi tena.
Kwaheri!
Tutaonana wiki ijayo.